Once again my people, ndani ya Dartaarifa Aibane Mudi Mzava, leo nataka nikutembeze kwenye daraja moja ambalo kali sana afu na jipya huku mjini Dar es Salaam. Yaani kama upo Dar es Salaam alafu haujafika kwenye hili daraja, yaani nakwambia kila lazima ufike. Hapa niko maeneo ya Aga Khan kama unavyoona, hospitali ya Aga Khan ile pale iko nyuma. Huku mbele yangu ndio sehemu ya daraja. Leo tunatembea, hatutaki tutembeze kwenye nipande bajaji au nini, hapana. Leo nakutembeza moja kwa moja kwenye hili daraja ambalo muda sio mfupi utalishuhudia jinsi lilivyo. Ni daraja moja nzuri sana na siwezi kuambia ni daraja gani, ila stay tuned na Dartaarifa Mudi Traveler. Yeah. Mradi huu ulianza kipindi cha marehemu Dr. John Pombe Magufuli, na daraja hili limekuwa moja chachu ambayo linapunguza msongamano wa magari jijini Dar es Salaam kama unavyoona kwa mbali kule. Yani hapa ndo kwanza sisi tunaanza, yani ndo kwanza tunaanza kwenye kutembea kwenye hili daraja, ndo kwanza tuko mwanzoni mwanzoni. Kama unavyoona ni parefu mno. Sasa mimi as Mudi Traveler na kuonyesha na kupitisha katika hili daraja ambalo upekee wake ni nzuri na ni daraja moja refu sana. Daraja moja refu sana East Africa nzima kuna daraja refu kama hili. Ukitembea kwenye daraja hili kuna njia maalum ya wapita kwa miguu na waendesha baiskeli. Kama unavyoona nipo kwenye njia ya wapita miguu. Na daraja yenyewe ndo kama hivyo unavyoona, magari yanashuka vizuri kabisa, hakuna foleni, foleni imepungua. Na kivutio kikubwa sana ni huku pembeni kama unavyoona. Bahari inapendeza, kumetulia, yani tumetulia sana. Na kingine, uzuri wa daraja hili linasababisha wale wanaotoka maeneo ya Samani, maeneo ya Masaki na maeneo mengine yote ya huko mbeleni, watu wanatokea kule Coco Beach. Hii ni barabara ambayo inawasaidia sana katika kupita. Ni nzuri, ni bonge la daraja ambalo zuri sana. Yani kama wewe Mtanzania mwana Dar es Salaam, kama hujafika kwenye hili daraja na kama hujatembea kama mimi, unaona kama mimi hapa mimi natembea, nafanya walk, nafanya warm up. Yani daraja kama hili, wewe kutembea kama hivi pia linapunguza mafuta kwenye mwili. Kwa hiyo unashauriwa pia kiafya unatakiwa utembee. Sasa leo hii mimi mwana Dartaarifa, Mudi Traveler, nimeamua kukutembeza kwenye hili daraja kama unavyoona, ni raha sana, raha sana. Usitoke nje ya channel yako, kuwa na mimi. Kuna vitu kimoja cha muhimu sana unatakiwa ukijue, symbol ya hili daraja. Yaani kwa meli zozote ambazo zinatoka ukanda wa Ulaya, Asia, wakija wakiwa wanaingia Tanzania, wanakiwa wanaingia Dar es Salaam kwenye poti, lazima kutane na symbol ya hili daraja. Sasa kama wewe hujatembea bado kwenye hili daraja na bado upo Dar es Salaam hii, basi jihesabie, yani jihesabie kuwa wewe sio mwana Dar es Salaam. Mwana Dar es Salaam yoyote lazima awe ametembea kwenye hili daraja. Lazima ufanye more warm up, tembee, upate experience. Watu wengi wanapenda kutembea, kama mimi unavyoona natembea. Nyuma kuna majengo mazuri huko kama unavyoona. Kuna watu bado huko nyuma yangu kule unaona wanatembea. Ni moja wapo ya mazoezi ambayo yanapunguza cholesterol au yanapunguza mafuta mwilini. Sasa ukiwa Dar es Salaam afu kama hujafika kwenye hili daraja, umeona kuna pale hewa nzuri sana, maji yametulia. Hii ni daraja moja refu sana, nakwambia refu ni refu. Yaani kama kwenye nchi yenu hakunaga daraja kama hili, basi poleni, waambieni viongozi wenu wafanye kazi.
Sisi tuko vizuri, Tanzania imetulia, amani. Mbona kama mimi ninapotembea nimeshika simu yangu, kumetulia vizuri kabisa, hakuna bugza, full amani. Ya, nakukaribisha sana Tanzania. Njoo Tanzania, ni sehemu moja nzuri sana ambayo uta experience vitu vizuri sana. Urefu unaotoka ndo kwanza bado, yani ndo kwanza naanza kukaribia sasa katikati. Sio kama nimefika, no. Hapana, nakaribia katikati. Jamani, narudia tena, hili ni moja daraja refu sana. Most of experience kubwa ambayo tunaipata utembeaji katikati, yani kama Ulaya, yani kama London. Unajua kama kuna madaraja marefu kama London yale. Unakuwa na sehemu watu wanapita pita na basikeli zao. Sasa London imehamia Dar es Salaam. London imehamia Dar. Yani urefu wake, uzuri wake, experience ambayo unakuwa unaipata ni kubwa. Yani kama ukiangalia ni refu. Afu symbol ambayo unaipenda sana, symbol iliyotumika imetumika symbol ya Mwenge. Moja ya symbol ambayo nzuri sana imefanya daraja hili lizidi kupendeza, liwe moja daraja bora East Africa nzima. Ya, tembea na mimi usitoke, pata experience na mimi. Yaani kama hujapata experience yoyote kwenye hili daraja, hujatembea, hebu tafuta muda utembee kwenye hili daraja jamani. Moja ya experience moja nzuri sana nimeipata na nimeifurahia na sitokuja kujutia hata siku moja. Umeona wadau wamekaa wamepose, wametulia hapa. Wadau wamepose hapa, wametulia hapa, yani upepo mzuri sana yani. Naona amepumzika hapa wangu.
Tumepoza hapa kidogo.
Mandhari ya daraja mnaionaje?
Daraja liko vizuri, linavutia.
Unakujaga mara kwa mara hapa?
Hii ni mara yangu ya pili kuja hapa.
Naona upepo umetulia.
Sababu umetulia.
Bana. Haina noma. Bana vipi? Unaonaje experience ya hii daraja?
Kweli daraja liko vizuri, limekaa poa kama hivi tumekula tu pia tunakuja survey. Kweli wanajitahidi sana, wako vizuri.
Wewe unamshauri nini Mtanzania, unamshauri mwana Dar es Salaam, unamshauri nini kuhusu hili daraja kama hajafika hapa?
Yaani cha kumshauri mimi naona afike tu aje aone mandhari, kwa sababu hivi ni vivutio ambavyo viko ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo tunaipongeza serikali kwa jitihada zake. Mazingira ni mazuri kama hivi yanavyovutia, yamekaa poa hivyo hapo.
Bana, hebu fika kwenye daraja bana.
Haina noma.
Haina noma. Bwana unatakiwa ufike kwenye hili daraja. Cheki watu wamekaa wamepause pale wametulia. Wamerelax kabisa yani. Ni moja ya experience ambayo wewe mwana Dar es Salaam unatakiwa uwe umeshaifanya. Yani wewe ushaifanya. Hili daraja ni moja ya kivutio kikubwa sana hapa Dar es Salaam. Yani limetengenezwa, jamani, limetengenezwa hili daraja. Yani kama hamjafika kwenye hili daraja, fanyeni juu chini, mnafika kwenye hili daraja, mnafanya experience. So watu tu wengine waje wanafanya experience. Hata wewe mwana Dar es Salaam huko Tanzania, sio Dar es Salaam tu yani. Yani Mtanzania yoyote njoo Dar es Salaam, pita kwenye hili daraja, fanya kumbukumbu, piga picha. Ni moja ya kivutio kikubwa sana. Bana, sitaki niwachoshe sana. Sasa nimefika kuanza katikati, yani ndo nimeanza kilele kama unavyoona nimeshakaribia. Uzuri experience hii daraja jinsi ilivyo. Chikishia, hebu liangalieni jamani. Kubwa, uzuri experience ishaweza kufika. Sasa sitaki niongee sana, nataka nionyeshe uzuri wa hili daraja jinsi lilivyo. Yaani fito zake, nini zake kama unavyoona ni ndefu, yani zimepanda hadi kule juu. Unaweza kupanda hata kule juu, ukaruka kule juu. Ila sikushauri uruke maana sio vizuri. Bana, mpate experience kwanza niache kuongea.
Unauona kwa mbali mjini yani huko ndo mjini kule, unaona nilipotoka kule mbali bado, yani bado experience yani nakuletea yani ni parefu sana jamani, yani msione huyu jamaa mbona anaongea sana tuonyeshe, hapana, parefu sana. Unaona uzuri ulipokuwa angalia nilipotoka, afu angalia napoenda bado, yani hata kufika kwenye katikati, yeah, of course tunakaribia kufika katikati Tunafika kama unavyoona nipo katikati ya maji as you can see Najaribu Kiingereza jamani, as you can see maji bahari kumetulia, tupo katikati yani ya hili daraja. Sasa tunaelekea kwenye nembo yenyewe, nembo ambayo ina represent hili daraja. Daraja moja kali sana, sijawahi kuona daraja zuri kama hili East Africa nzima. Sasa tumefika katikati ya nembo yenyewe, tusifike mbali. Yeah, nimefika jamani. Haikuwa kitu rahisi kutembea kutoka mbali kama unavyoona kule kule mpaka katikati ya daraja. Ni moja ya experience ambayo nimeifurahia na nimeipenda. Kama unavyoona hii ndiyo nembo iko juu kama unavyoona. Labda nikuonyeshe hapa. Hiyo ndo nembo kama unavyoona, nembo ya Mwenge, nembo ambayo ina represent hili daraja letu la Tanzanite. Bonge la daraja, yani experience ambayo nilifanya hata mwenyewe nakwambia unatakiwa ufike. Fanya huo ufike kwenye hili daraja. Ni moja experience ambayo ni kubwa sana. Hata I wish kama ningeweza kutembea nikafika hadi pale juu, ila siwezi na hairuhusiwi. Hairuhusiwi kutembea au kufanya chochote kwenye hili daraja. Ila kama unavyoona hapa ndo niko center. I can see center, center ya daraja, nembo hiyo hapo. Oh, sijui mudi mzako sijui nini. Hebu ngoja kwanza nionyeshe center. Ngoja nionyeshe center. Nembo ya Mwenge. Nembo ya daraja letu la Tanzanite. Kama unavyoona imekaa shape ya dini kama unavyoona katikati. Imekaa shape ya madini, triangle. You see? So get experience, fanya utembee kwenye hili daraja, eh? Fanya uje ufanye tour. Hii ni moja wapo ya tour ambayo unatakiwa mwanadamu ufanye. Moja tu kule, Unavyotembea juu kuna chini unaona kuna maji kule. Kuna wavuvi kama unavyoona kwa mbali. Wale! Wale! Unapata experience moja ambayo nzuri sana na yani ni moja wapo ya zoezi ambalo ukilimaliza ile daraja unatakiwa upewe medali. Yani nahisi hata mimi mwenyewe naweza kupewa medali. Ya of course, kwa sababu ni moja wapo pia ya Watanzania ambao nimetembea kwenye hili daraja. Sijapita na pikipiki, sijapita na gari. Of course sio kama sina gari na gari, na ningeamua kupita na gari ningekuonyesha experience, but nimeamua kutembea kuonyesha urefu wa hili daraja jinsi, yani mtu anapokuambia daraja refu East Africa nzima, yani usiseme ah hili daraja mbona ni, hapana. Guys, ni daraja refu. Nitakaa upande wa pili nitaonyesha urefu wake wote ambao nilotembea. Urefu wote ambao nilotembea. Hii ni daraja refu sana. Refu East Africa jamani, hili daraja refu, labda niambie hili daraja refu. Hakuna Kenya, hakuna daraja kama hili Rwanda, hakuna daraja kama hili si Uganda, sijui wapi. Hakuna. Lipo Tanzania tu peke yake. Sasa kama wewe ni Mtanzania afu hutaki kupenda nchi yako, itakuwa kingine ambacho guys, kuna security. Security kama zipo zinaonyesha usalama. Ni moja wapo kitu cha usalama ambacho kama kitu chochote kikitokea hapa, basi taarifa jeshi la polisi wanakuwa wanalo. So I can see nishatoka, nishapita katikati ya hapa, ndio ile experience nzuri unaiona daraja katikati. Nimetoka kule kule kwa mguu.
Mpaka nilienda kulimaliza daraja la Tanzania. Moja daraja kali sana yani. Mimi hadi sijui nisemeje, nikiongea sana nitaonekana kama huyu jamaa anaongea sana au anafanya nini. Hapana. Hemu endelea subscribe channel yangu, usisahau kusubscribe Dartaarifa. Nawapenda sana watoto ambao wanasupport hii channel. Kusupport kwenu channel na mimi ndo naendelea kufanya vitu vingine zaidi hapa. Huu ni mwanzo, unaona experience ya daraja ilivyokuwa kubwa. Nimetoka kule mbali kabisa yani hapaonekani, ila nimefika kwenye tamati ya mwisho mwisho kwenye hili daraja letu la Tanzanite, moja daraja moja kali sana ambalo halijawahi kutokea. Aristote, nampenda sana bro Aristote. Bro Aristote mimi nakubali sana. Hasa kitu nachokubaliki sana kwa bro Aristote ni pale anapojitaja tu jina lake ni Aristote. Ya, na sina mimi basi naweza kujiita sawa. Ila yeah, that's the big shout out kwa bro Aristote. Kiachana hivyo, yo, hii ni experience ya mwisho kama ninavyokuonyesha. Ulikuwa na mimi mwana Dartaarifa on Dartaarifa. P, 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 keep it up. Ya, usitoke, usitoke. Usitoke. Support channel yangu, niambie chochote na mimi nita reply na nitakupa feedback. Asante sana kwa kuwa na mimi kwenye hii experience ya kutembea na mimi kwenye hili daraja Tanzanite. Daraja moja zuri sana. Yaani si nikwambieje, yani siwezi nikakwambia. Mbeleni huko ni watu ambao wanaenda Masaki, na si Masaki, Coco Beach, Elements, sehemu za Bata huko, Msasani. Hii pia njia inatoka kwa watu wanaoenda Msasani. Hii pia njia inatoa. Kwa hiyo ni experience moja kubwa sana, imepunguza msongamano wa magari katikati hapa. Kwa hiyo asante sana kuwa na mimi, na huu ndo mwisho wangu wa kurecord this video. Support ya experience tunayo ni kubwa sana. Yeah. Yeah, ni vizuri sana kuwa happy kwenye maisha yako. Usipokuwa happy huwezi ukafanikiwa kwenye mambo yako. Fanya chochote unachokiweza, usiogope mtu, amini kama wewe unaweza. That's quote of the day. So.